Stori ya leo namzungumzia binti wa kuitwa Honeko. Honeko alikuwa na mwanafunzi wa shule moja hivi. Kwenye ile shule kulikuwa na wanafunzi wengi kibao. Hawa wanafunzi walikuwa na walinzi wake na walikuwa wanamlinda yeye bila yeye kujua kama ni walinzi wake, ila asilimia kubwa ya wanafunzi wenzie walikuwa ni walinzi. Ilikuwaje mpaka wakawa walinzi? Baba yake Honeko alimuita Ibuki, na kazi nataka nikupe, nataka umlinde binti yangu, kuna waje nataka kumuua, wamewekea bilioni 10, atakayemuua binti yangu anachukua hizo bilioni. Jamaa mwanzoni ni kama alikataa, lakini Ibuki ni kama anamkubali Honeko kwa sababu ya michezo anayoicheza. Mzee alimwomba Ibuki akakubali kwenda kumlinda Honeko. Wauaji ni wengi, kwa hiyo mzee alikuwa na wasiwasi unaweza akamuua binti yake. Okay, tunakuja shuleni leo. Shuleni Honeko kama kawaida alikuwa anakuja shuleni akiwa na wenzie, lakini kuna muuaji alimuona akaanza kumkimbiza kutaka kumuua, lakini Ibuki alimzuia kwa mguu akawa ameanguka chini, kisha akataka kumpiga, lakini Honeko hapendi magomvi, alimwambia kuwa utafungwa jela kama ukimpiga huyo mshikaji, bora muache atafungwa, achana naye. Ibuki alimwacha yule biki akakimbia. Alipokimbia akamkimbiza Ibuki, alimtisha yule mshikaji akakimbia. Baada ya kukimbia akarudi darasani. Aliingia darasani. Ibuki ndo mara yake ya kwanza kuajiriwa kama bodyguard wa Honeko, lakini kulikuwa na wengine ambao walikuwa washaajiriwa tayari ambao ni darasa zima. Yani Honeko peke yake ndio sio bodyguard yani, ila wengine wote ni mabodyguard wanamulinda yeye. Yule jamaa alompiga akamkimbiza na kumtisha Ibuki alimuona tena akaanza kumkimbiza. Baada ya kumkimbiza, kumbe alikuwa amemwekea mtego, akafika naye kisha akaanza kumchekelea, wakamzunguka wakamweka chini ya mlinzi. Baada ya kumpiga kipigo kikali sana akiwa chini, wakaanza kumwambia kwa atakuua wewe leo. Leo huna sehemu ya kukimbilia, unajifanya ni bodyguard mzuri, si ndio? Sasa nataka nikuoneshe jinsi atakavyokufa huyo Honeko ukiwa unamwangalia kwenye simu. Washikaji waliagiza na kuambiwa kuwa waueni wote hao, maana inaonekana hawataki kuachana. Lakini Nei alikuwa shahisi kitu kwamba kuna kitu hakiko sawa, ilibidi amwage Honeko ili aondoke asione kitakachotokea. Kisha akarudi kudili na wale magaidi, aliwatwanga wote. Baada ya kumaliza kuwatwanga, kumbuka Ibuki alikuwa hajui, ndo akasema kuwa sisi tupo wengi. Akamwambia Ibuki akiwa kwenye simu kwamba sisi tupo wengi. Ibuki alishangaa. Wakiwa pale wameshikilia Ibuki, kuna wanafunzi wengine wanakuja wakiwa kwenye sare zao vizuri kabisa kuja kutoa msaada kwa Ibuki mwenzao. Ilikuwa noma, ilikuwa ni mkono, ilikuwa ni hatari, watu walikuwa wanapigwa ni noma. Walipomaliza ile mission, kuna mshikaji wa kuitwa Suhimiko. Huyu Suhimiko ndio kiongozi wao. Kwa hiyo kila mission akimaliza, jamaa ndo anawasesi na kuambia kuwa nani amefanya vizuri na ambaye hajafanya vibaya. Siku hiyo Ibuki ilionekana hajafanya kitu chochote ambacho kiongozi angependa. Kwa hiyo kiongozi alimwambia kuwa kitu ulichokifanya leo sijapenda. Kwa hiyo ili unifurahishe na tuendelee kuwa na wewe kwenye kikosi chetu, inabidi ufanye kitu, inabidi utoke deti na Honeko uende naye sehemu mkaenjoy. Jamaa alishangaa kwa sababu hajawahi kufanya hivyo. Akaenda kumsubiri Honeko sehemu aliyoambiwa, akiwa na wasiwasi kwamba Honeko anaweza kubaki kweli leo, lakini mjaribu. Kulikuwa na jamaa mmoja, yeye alikuwa na uwezo wa kubadilisha sauti na muonekano wa mtu mwingine. Kwa hiyo ajibadilisha na kuwa na muonekano wa Honeko, akajitokeza mbele ya Ibuki. Ibuki alipomuomba kuwa tutoke na tiketi mbili hapa, tutoke deti, Honeko alimjibu kuwa kuna mtu nimeidiana naye tunatoka. Jamaa alijisikia vibaya, lakini baadaye mshikaji alivua kinyago na kumwambia kuwa hii ilikuwa ni jaribio tu, inabidi ujiandae sasa, Honeko mwenyewe anakuja. Honeko alipokuja, alipofika, kabla hajaongea kitu chochote, Honeko akawa amemwambia kuwa kuna sehemu nataka twende mimi na wewe tukaenjoy. Kwa hiyo Ibuki hakumuomba kitu chochote, lakini Honeko ndo alimuomba kwa kama amefanikiwa kutoka deti na Honeko. Siku hiyo walienjoy sana, lakini wakiwa na enjoy, wale wanafunzi wengine ambao ni mabodyguard wauaji wanawapiga na kuwaua, kwa sababu yule binti anatafutwa na watu wengi sana ili auawe, kwa sababu bilioni 10 ni nyingi. Wakiwa wanaendelea na deti yao, washikaji wanapambana kila sehemu wakienda, washikaji wanapambana kuwaua magaidi. Honeko akiwa na Ibuki wanaendelea kuangalia samaki kwenye maji. Wale mabodyguard wengine walikuwepo pembeni, walimwambia Ibuki amzuie Honeko. Ibuki alimshika akamzuia na kumwambia fumbe macho. Honeko akawa anasubiria kisi, maana alijua anakisiwa, lakini ile ilisaidia wao kudili na wale magaidi, wakawapiga kisha wakaondoka. Baada ya kuondoka pale, Ibuki na Honeko wakabaki kwenye kile chumba. Ghafla kuna alamu ikaanza kupiga. Ilipoanza kupiga, Ibuki alishtuka na kumchukua Honeko na kuanza kukimbia naye, anataka kutoka naye nje, mlango ukafunga. Kwa hiyo wakawa wameng'ang'ania eneo lile, wakiendelea kudadisi jinsi ya kufanya. Kuna mwanamke anaingia, huyo alikuwa anataka muue Honeko kwa sababu Honeko ni mtoto wa baba yake na baba yake alimchagua Honeko kuliko yeye, kwa ni ndugu, ana wivu na akabane Honeko. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Masachika. Masachika alikuwa ni noma, alikuwa ni mjeshi kwanza, kwa hiyo alikuwa anapiga je kuona, aliweza kumtisha Ibuki. Honeko yeye apende ugomvi, kwa hiyo alimwambia Masachika kwamba inabidi wasipigane, wayamalize kiustaarabu tu, maisha yaende. Masachika kusikiliza chochote, alichomwambia kuwa nataka nikuoneshe mimi ni nani, lakini Ibuki alikuwa anamlinda. Kwa hiyo alipotaka kumpiga Honeko, Ibuki akamlinda. Ibuki alipotaka kumpiga ngumi Masachika, Masachika akamwambia hivi, ukinipiga hapa kuna milipuko, kwa hiyo ukishanipiga Ngumi, kuna kitu kitalipuka nacho kwenye mdomo wangu, akamuonyesha, akamwambia kuwa hapa tutakufa wote na mimi sijali kufa. Kwa hiyo Ibuki alikubali kupigwa kwa sababu ya kile kidude, kwa sababu akimpiga tu kile kitalipuka. Upande mwingine alikuwa mbabe huko anapiga walinzi na anapiga anagonga kweli kweli, jamaa hana masiala na wao wanamuogopa jamani, anatisha. Ibuki baada ya kuona ameonewa sana yule mwanamke, aliwaza nini afanye ili aweze kumwokoa Honeko. Kiongozi wake ambaye anaitwa Suhimiko alimwambia kuwa inabidi akimbie kupitia njia atakayomuelekeza. Alimwelekeza njia ya kupita ili atoroke, lakini Ibuki alichagua njia anayojua yeye. Alitaka kwanza akichukue kile ambacho kitalipuka kutoka mikononi mwa Masachika. Alimsogelea akamnyonya. Baada ya kumnyonya, alifanikiwa kuchukua kile alichokuwa anajidaia Masachika. Kwa hiyo akawa amemshinda Masachika. Hakupenda siku hiyo, lakini lile kesi lilimbadilisha na kuanza kumpenda Ibuki. Huku huyu jamaa mkuu wa wale watu, kuna bodyguard moja alipigwa mpaka kazimia, ikabidi wampeleke hospitali. Wakati hiyo Ibuki na mwenzie walifanikiwa kutoka salama eneo lile. Siku hiyo ikawa imeishia hivyo. Kesho yake shuleni, kabla ya Honeko hajafika shuleni, walikuwa wanafanya tena assessment kwamba ni mtu gani ambaye amefanya kazi vizuri na ni mtu gani ambaye amefanya kazi vibaya. Lakini siku hiyo walikuwa wanaangalia yule jamaa alikuwa anawapiga ni nani. Jamaa ni muuaji, kazi yake kubwa ni kupiga na kuua bila huruma yani. Kwa hiyo walikuwa wanaambizana kuwa inabidi wajipange kukutana na yule mshikaji, maana sio poa, hana huruma hata kidogo, wasilete masiara kidogo. Na mshikaji aliondoka na kusema kuwa kuna watu hawafanyi kazi zao vizuri humu ndani, naombeni tufanye kazi zetu vizuri tufanikiwe kwenye hili jambo. Aliondoka. Ibuki aliitwa na yule bosi wake aliyomwajiri na kumwambia kuwa nahisi kwenye kundi lenu kuna msaliti, kwa hiyo naomba utafutie msaliti ni nani alafu niambie. Kwa mshikaji kuitwa Ibuki akatoa mission nyingine, kicha bodyguard inatakiwa amtambue msaliti kwenye kundi lao ni nani. Leo wakiwa wanafanya assessment hapa, ghafla Honeko anaingia, maana walikuwa wanajadili jinsi ya kumlinda Honeko kwenye tamasha lake atakalofanya. Alipoingia Honeko alishangaa kuona ubaoni wameandika maneno ambayo hayaeleweki. Aliwauliza kuwa mnataka kunifanyia surprise? Hapo hapo alikubali haraka, kisha aliambia kuwa sawa, sumbua, mimi naondoka. Kwa hiyo hakujua kitu chochote kinachoendelea, akaondoka. Siku hiyo ikawa imepita hivyo, lakini wakiwa wanatoka shuleni wanaelekea nyumbani, walikutana na Masachika. Masachika alichizika na busu la Ibuki, kwa hiyo alikuwa anataka mshikaji awe wake, na alimwambia Ibuki kuwa achana na huyo wa kuitwa Honeko, uwe na mimi, la sivyo nitamfanya kitu kibaya huyo Honeko. Lakini Ibuki aliamua kumchagua Honeko kuliko Masachika, akamshikilia, kisha Honeko akakimbia. Alipokimbia Honeko akamwachia Masachika. Masachika akamshikia bunduki na kumwambia kuwa inabidi unioe kwa lazima, mimi ndo nishakupenda sasa, marafiki zangu utawaambia nini? Ibuki alimwambia kuwa mimi siwezi nikakuoa wewe hata ufanye nini. Mwanamke aliumia sana na alikasirika, akataka kumfanyia kitu kibaya, lakini ilibidi tu akubali kwenda kuishi naye nyumbani kwake bila shida yoyote. Kwa hiyo akaanza kuishi na mwanamke. Mwanamke alichokuwa anafanya sasa hivi ni kumridhisha Ibuki ili awe naye. Kwa hiyo leo alimpikia chakula na kisha akamuuliza vipi, chakula ni kitamu? Chakula kikubali. Kisha mwanamke akamwambia kuwa utanioa? Ibuki alikataa, lakini mwishoni alipokumbuka kuwa inabidi amtafute msaliti, alikubali kumuoa Masachika, lakini sharti amwambie kuwa msaliti kwenye kundi lao ni nani, maana alijua Masachika atajua. Masachika alipoona kuwa anahitajika kwa sababu hiyo, aliona ni upuuzi, akaachana na Ibuki. Tunaachana hiyo siku, kuna bodyguard mmoja alikuwa mtaani anatembea tembea, ghafla kuna mtu alikuja akampiga risasi na kumuua. Kisha Suhimiko ambaye kiongozi wao alipigia simu na kumwambia kuwa inabidi wawe makini kwa sababu kuna mtu anawaua, jamaa yetu mwingine kauawa, kwa inabidi tuwe makini. Akiwa amelala, alipoamka kuna mtu alimtumia picha video mjongeo Ibuki kimuonesha Suhimiko ambaye ndio kiongozi wao kafanya mauaji ya rafiki yao. Huku Suhimiko shuleni leo anatoa speech yake ya mwisho na kumwambia kuwa inabidi wajipange kwenda kumlinda Honeko kwenye event yake ambayo anaenda kuifanya, kusitokee kosa lolote hata kidogo. Ghafla muda ule ule aliingia Ibuki na kusema kuwa kwenye kundi letu kuna msaliti hapa, sasa sijajua ni nani, lakini aliwaambia ndugu zake kuwa namjua msaliti ni nani. Alipogeuka kumpiga Suhimiko, Suhimiko alikuwa anajua zaidi kuliko yeye, kwa hiyo alimtwanga Ibuki. Kisha baada ya pale akaondoka. Siku hiyo Honeko alipoingia darasani alikuta kuna mambo yamevurugika, aliuliza kuna nini kinaendelea, ikabidi amdanganye kuwa Nei na Ibuki walikuwa wanagombana. Honeko alimwambia kuwa ni tabia mbaya kugombana na mwanamke, wewe kama mtoto wa kiume, hiyo ni tabia mbaya sana. Waliombana msamaha, kisha mambo mengine yakaendelea. Tunarudi kwa jambazi mkuu. Huyu jambazi leo Suhimiko yuko upande wake. Kwa hiyo Suhimiko alimwambia kuwa bila mimi wale sio kitu, kwa hiyo inabidi tujipange tumalizane nao, kwa sababu mimi kwao ndo nilikuwa kila kitu. Kiongozi alisema sawa, mimi napenda kucheza michezo ya kuua, acha twende tukaue. Huyu mshikaji ni noma. Huko sasa na yeye wanajadili jinsi gani ya kumlinda Honeko wakiwa wao kama wao, na kwa uwezo wa wale majambazi, uwezo wao bado ni mdogo sana, inabidi waongeze uwezo kidogo angalau hata wafanikiwe kumshinda adui yao. Siku ya event ilifika. Baada ya kufanya mazoezi yao muda mrefu, siku ya event yenyewe ikafika. Sasa siku ya tamasha, wakoshajiandaa. Siku hiyo ilikuwa ni afya wao au afya ya adui yao, performance ikiwa inaendelea. Huku upande wa pili watu wanagombana, magaidi wanayapiga. Huku Ibuki akiwa na mwenzie walikutana na gaidi kuu na kuanza kupigana nao, kila mmoja upande wake Anajitahidi kupigana gaidi at least mmoja, lakini gaidi mkuu aliwazidi nguvu na Ibuki, sababu jamaa alikuwa anapiga sana, ni noma na hatani hata kidogo. Wakiendelea kupigana pale, kumbe yule Suimiko alikuwa sio msaliti wala nini, alienda kule upande wa pili ili kujua msaliti upande wao ni nani. Kwa hiyo ndo alikuja akatoa msaada, wakafanikiwa kumuua yule gaidi. Kisha alimwambia Ibuki, mimi niko upande wake siku zote, mimi nishakuwa upande wako na siwezi kuwaacha marafiki zangu wauawe, afu mimi nipo. Kwa timu yao imerudi kama kawaida yao. Vita inaendelea, performance ikiwa inaendelea, vita inaendelea upande wa pili, waendelea kuwaua magaidi, yule jambazi akufa. Kwa hiyo ilibidi Ibuki na mwenzie warudi kwenda kupigana naye, lakini jamaa ilikuwa ni noma, ilikuwa inatisha kama ukoma. Akiwa anaendelea kumpiga Ibuki, ghafla kuna mtu anaibuka chini akamtumia kisu, huku Suimiko na yeye akainuka akampiga kwenye mguu. Akishajua huko pale kwenye mguu kuna kovu, baada ya kumpiga pale Ibuki akainuka na kumchapa, akamchapa tena, wakawa wamemshinda yule jamaa. Walifanikiwa kushinda vita yao ambayo ilikuwa ni vita noma sana. Kwa hiyo wakawa wamefanikiwa kumfanya Honeko apone siku hiyo. Na Honeko yeye vitu vinavyoendelea hajui, anayejua ni baba yake, ambaye baba yake hakumlea, amelelewa na baba mwingine, lakini anayemlinda ni baba kumzaa, ila Honeko hayo yote hajui. Baada ya pale alienda kukutana na mzee, amwambia kuwa wewe umekuwa kama shabiki wangu, kila event inapotokea haujawahi kumisi hata siku moja. Yule mzee alisema kuwa mimi napenda kucheza, ndio maana kila event huwa nipo. Maskini angejua kama huyu ndo baba yake, sijui ingekuwaje. Hajui. Honeko alimwaga na kuondoka. Kisha yule mzee akakutana na mwanaye mwingine ambaye anaitwa Masachika. Alipokutana naye Masachika alilalamika sana kwamba kwa nini yeye hampendi, lakini bado mzee alimchagua binti yake kuitwa Honeko. Mission ya kumkomboa na kumuokoa kwa magaidi Honeko ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo na hii story inaishia hapo, inamzungumzia binti kuitwa Honeko ambaye aliwekewa hela ili kuuawa, lakini baba yake akawa amewawahi magaidi baada ya kuweka mabodyguard darasa zima. Tukutana kwenye recap nyingine, subscribe na comment ulike pia. Honeko na Ibuki walipendana wakawa na mahusiano.